Welcome, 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 welcome. Karibu sana kwa kipindi yetu ya Bwato TV. Bwato TV USA. Hapo niko kwenye nataka kuwatafutia image ya hapa ku Weather Lake. Leo niliwaambia kama nitawaonesha namna gani ndege inashuka kwenye maji. Nitawaonesha namna gani ndege inashuka kwenye maji. Hapa tuko ku Weather Lake. Weather Lake. Naweza unaona wandugu wanazunguka zunguka, wanazunguka zunguka. Kuko wenye wanapita na bicycle, wanapita na kinga, makinga huku wanaita wanatumikisha kwenye Uber. Uber iko company ya transportation hapa Umarekani, wanaita njo Uber, wanaita Uber. Ile kompania ya transportation wanaita Uber. Njo hapa niko en direct na Weather Lake. Upande wangu wa kushoto unaona njo kwenye lake iko. Upande wangu wa kulia hapo njo mji huko, hapo njo downtown Seattle. Hapo muko en direct na Bwato TV USA. Naweza mnamuona Bwato TV USA iko hapo, Bwato TV USA iko hapo, niko direct hapo. Sasa nabeba kamera yangu, niliwaambia hiyo mahali ndege nashuka kwenye maji, ndio niko na tinga tinga leo nijue kama itashuka ama hapana. Najielekeza upande wa huko kwenye maji, nitazunguka na kamera yangu, utaona kama hata pale unaona ndege. Ndege hiyo wanaita njoo bata hiyo, bata maji hiyo ni bata maji. You give the food? Okay, very good. Hiyo ni bata maji iko hapo. Unaona hapo watu wanakuja wanaipea chakula, wanakula kila kitu.
Oh, I shouldn't let them. They're gonna follow us. Oh, they were hissing at us.
Eh? Hello. Good.
Hi.
Hello, good, good.
I am scared of geese a little bit.
Huh? You scaring?
We're a little scared of the geese.
Okay. Nothing. It's nothing.
They were hissing at us.
You can't eat anybody. Hiyo ni bata ya maji iko hapa kwenye maji. Bwato TV anataka aguse, lakini wandugu hapa wazungu wanaiogopa sana. Huyu msichana anasema anaiogopa, hataki hata kujongelea, lakini Bwato TV anajongelea sababu kwetu kuna mabata mengi sana. Nothing, you sit, eat your food. Maybe the thing you bring food for them. They think maybe you bring the food for them maybe.
Okay, well,
Yeah.
not
Hapo Bwato TV iko hapo. Msichana yule anaogopa bata ya maji, anakuja na chakula yake ale hapo, lakini bata ya maji inamjongelea na wasi. Bata ya maji inawaza kama anakuja wapatia chakula. Sasa msichana anaogopa. Eh? Bo, unaona ile iko pale ni museum. Museum ya Washington iko hapo ngambo ya maji hapo, banaita ni museum, Washington Museum. Ile ni Washington Museum. Na kokota zoom yangu kidogo hapo, mtaona hapo. Hapo njo hapo naonesha hapo, njona ninashuka kwenye maji, lakini niko na tinga leo na kamera yangu niangalie kama itaweza kushuka. Bado sijaona hata inakuja hiyo ndege ya kushuka kwenye maji. Hapo mabote iko ya kutembelea, ukitaka kufanya transportation utaingia pale.
Utaingia hapo unalipa hela. Bwato TV USA iko hapa ya image. Uh-oh. Uh-oh.
Do you have a pet?
You want camera to film, to take a picture?
You want to be in the picture?
Maybe. Ini.
Celebrity?
Hello, go to my camera too. What is his name?
Balu.
Balo, how old is he?
One.
1 year?
Yeah, one.
What? How many pound he has?
70.
70 pound?
Yeah, he's a big dog.
What? Maybe 3 years, will be maybe 150.
I hope he doesn't change.
Yes. Hapo niko kwenye maji. Umbwa mzungu inakuja kunisalimia. Inakuja kusalimia Bwato TV. Na hapa upande wangu wa kulia namuona Mama Christine, salimia watu wa Bwato TV.
Hello guys. Jambo jambo, tunawasalimu.
Tunasalimu wote watu wa Bwato TV yote. Unaona? Njoo hivyo hapo tuko kwenye Bwato TV. Umbwa ya mzungu inamuona Bwato TV inafurahia sana, inakuja kunisalimia. Mwepeke mnaona umbwa ya mzungu. Umbwa ya mzungu inakula sawa vile kitu gani? Na uliza wewe mzungu anasema umbwa yake. Umbwa yake kuna mwaka moja tu. Mwaka moja ya kuzaliwa, na muulize kuna kilo ngapi? Anasema 70 pound, 70 pound. Inaweza kuwa sawa vile kilo 50. Kilo 50. Sasa kilo 50 kwa umbo ya mwaka moja. Sasa ile kikuwa sawa vile miaka miwili itakuwa na kilo nyingi sana. Sawa sawa, hapo tuko tunatinga hiyo. Hello. Tuko tunatinga hiyo. Tuko tunatinga hiyo nini? Hiyo ndege ya maji. Nazunguluka naenda kule ku White House. Naenda huko ku White House ndio mimi naenda huko. Kule ku nyumba nyeupe huko. Ndio naenda huko nyumba nyeupe. Nataka nione huko nyumba nyeupe huko, nikale mahali nifanye sawa vile hapo tuko Bwato TV kabisa. Siku moja nitakuja, nitaingia hapo kwenye maji, nitakoga hapo kwenye maji, lakini nitakoga hapo kwenye maji. Hata mko mnaona Bwato TV tu iko kwenye. Ndugu wapenzi wa Bwato TV direct hapa na Westlake Avenue, niko hapa tayari kuwatafutia image. Hapa ni mahali watu wanapumzika. Ukisikia joto nyingi unakuja unakaa hapo. Unakaa hapo, acha kwanza nikae kidogo niwaoneshe. Unaenda hapo unakaa kidogo unakula hewa. Saa hii tuko hapo ni hii saa tuko na 7, saa 1 ya usiku. Lakini saa 1 usiku unaona jua saa 1 usiku inakuwa saa vile jua ya saa 1 usiku inakuwa saa vile jua ya saa 9 huko kwetu, inakuwa saa vile saa 9 huko Afrika ama saa 9 ya huko Europa. Lakini hapa tuko saa 1 ya usiku. Kwa ndugu wapenzi, hapa tuko saa 1 ya usiku. Unaona ndugu wengine wanakuja kukaa hapo karibu, wanakuja hapo. Hapo ni mahali hawapenda nao. Ukiona mpenda nao wako nakuja hapo, mna relax kidogo, mnapikana mapizi. Haya, hapa ni mahali hawapenda nao. Haya, Bwato TV anaonesha mahali ya kukaa, kupumzika. Nabeba kamera yangu mbele, naendelea na Bwato TV USA. Hapo naenda huko mahali naona wengine mzungu anaona anabeba mtoto wake huyo.
Hiyo imbwa ndio mtoto wake huyo. Kuna watu wengine hana watoto lakini ana umbwa yake moja. Iko sasa vile ndio mtoto wake. Bwato TV live and direct de Washington. Tuko hapa tunaelekea upande wa huko kuko kilalo. Unaona kilalo huko eh? Unaona kilalo? Kilalo iko hapa, tunavuka. Bwato TV anaenda kuwaonesha sasa ndio mahali ya museum. Ukitaka kukoga maji utakoga maji. Unaona bata hapa na nyingine nyingine inatembea hapo maji. Ukitaka kukoga na koga hapo. Kule nako naona bata iko nyingi kwenye maji, ngoja nikokote kidogo zoom ya kamera ya Bwato TV, mtaona hapo. Mtaona hapo bata iko kwenye maji. Hapo bata iko kwenye maji. Nawaza mnaona hapo Bwato TV USA. Leo nilipenda nikuya kuonyesha, lakini hiyo ndege bado sijaona inakuja. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini ile ndege haikuji. Sijui kwa nini ile ndege nakosa kushuka leo, lakini naenda kwanza huko kwenye boti huko. Naenda kuuliza kama nitaweza kurelax kidogo na Mama Christine. Tuingie hapa kwenye boti tulipe hela ndogo kwenye maji. Tuzunguke kwenye maji. Bwato TV live. Hapa tuko ku museum ya Washington, Westlake Avenue. Westlake Avenue, Westlake Avenue, Westlake Avenue. Westlake Avenue. Westlake Avenue. Hapo tunaonesha sasa tena tunataka kufika ile mahali, nawaambie ile mahali njoo hii. Unaona fasi yote mzungu alitengeneza mahali ya kukaa, ukitaka unakaa pale, hakuna shida.
Literally, he was trying to help people.
Ukikala pale maji, kuko mahali ya watoto kukoga. Hapa tuko indirect na Bwato TV USA. Unaona hapa bata ina nyamba hapa sana, anakuja hapo yeye huyo anakoga kwenye maji. Hii yote wanakulishiwa. Unaona wakisha wanatembea hapo, wanatembea kwenye maji yao, walitengenezewa maji kwa hapo, inatengeneza, inatoka, inapanda, wanakuja hapo, wanapewa chakula, wanazunguka. Ndio hivyo. Ule msichana wa kizungu huko alikimbia hiyo kuku, hiyo bata. Bata aliona anataka kia kumnyang'anya chakula yake, msichana wa kizungu akakimbia. Naweza mliona Bwato TV alionyesha live gishi bata iko anataka kula chakula ya mzungu. Bo hapo tunatelemuka. Iko pale ndio White House. Sasa ni wakamatie ngambo ya huku tuzungulukie hivi. Nifishe White House. White House wanaita njoo nyumba nyeupe. Inaitwa njoo nyumba nyeupe iko hapa. Kama unachoka kaa chini. Unasikia watu wandugu wapenzi, hii njoo nyumba nyeupe kwa hapa White House. Tuko hapa. Hii ni museum. Museum ni ile fasi wanaita kwenye French musée. Musée. Hii wanaita musée. Good morning, good afternoon. This one is Bwato TV and live Bwato TV USA. I want to show you this place. They call it a museum. Washington Museum. This one is the Washington Museum. If you want to see something inside, you can go. You make appointment, you pay a little the money, and then you go visit museum. But Bwato TV, you don't have any access to enter over there. But I want to take a little image to show you. Yes. Ndio vile ndugu wapenzi, nilikuwa nafasiria watu wa lugha ya Kimombo. Hii Washington Museum ni mahali wanachia ile mizimu yao ile wanaita njo maekeko kwa lugha yetu wanaita ekeko. Sasa hapa naenda huko kwenye maji huko, muone kabisa maji karibu karibu.
Hapa Bwato TV iko nafanya, nabeba kamera yake, taona huko. Nikipata mtu anataka interview nitamfanya interview, aingie direct ku Bwato TV. Aingie ku Bwato TV. Nawaza mnaona hii yote ni maboti, huko maji iko, yote ni maboti, huko maji iko. Ukitaka picha nzuri unakuja hapa, pigisha hapa kwenye maji, unazunguruka hapo. Tuko Wezelake Avenue kwenye lake. Hii ni lake ndogo, hii ni lake ndogo inakutana na hiyo wanaita Pacific Ocean. Hii maji inakutana hiyo wanaita Pacific Ocean. Hii maji inakutana ile wanaita Pacific Ocean. Hii sio ocean basi, lakini ni lake. Iko small lake. Hii unaona hapa lake ndogo. Leo nilitingatinga hiyo ndege lakini bado, lakini siku nyingine Bwato TV atakuja kuwatafutia hiyo ndege hiyo. Atakuja kuwatafutia hiyo ndege ya kushuka kwenye maji. Atawatafutia ndege ya kushuka kwenye maji. Ndio hivyo. Lakini leo nimeitinga bado sikuipata. Bwato TV USA. Hapa niko kwenye Wezelake. Niko kwenye Wezelake. Niko kwenye Wezelake. Wandugu wapenzi wa kipindi chetu cha Bwato TV, nawaza munaona huko chini, unaona huko hapa kabisa ndio watu wanaita Washington State. I hope one day my country it will be like that. I hope my motherland, Congo, one day it will be like this, because my country have everything. My country have everything. My country have everything. Najua kama miaka ya mbele hii kitu Kongo, nchi yangu itakuwaka sawa na hii Umarekani. Najua hivyo sababu resource yote yenye najenga nchi za wazungu inatoka huko Afrika. Sababu ndio sasa wandugu, conclusion ya hiyo message nataka kuwapatia leo kwa hii maji, kuonesha kama Waafrika tusitupe tamaa, tusitupe tamaa, tuko na mali nyingi sana, tunakosa tu ile volonte, ile roho nzuri ya kufanyizia mali yetu, sababu wanasema Waswahili kama kuna miti hakuna wajengai. Ukishasikia wanakuambia kama kuna miti hakuna wajengai, njoo hivyo. Wakongomani tuko na kila kitu, Waafrika tuko na kila kitu, lakini tunakosa ile roho nzuri, nia ya kufanya kama hao ndugu zetu. Sasa ndugu zetu wanaona wanaenda kupokonya mali huko, hao wanakuja kujenga huko ufasi yao. Sasa sisi tunasahau, unaona, wanakuja kupokonya mali wanajenga, wanapokonya mali wanajenga. Sasa sisi tunabakia wa maskini, lakini mali inatoka kwetu ndio najenga hii Ulaya. Wandugu, usitupe tamaa, kesho Afrika itakuwa sawa na Umarekani. Niko na ile matumaini, wandugu wapenzi. Bwato TV Live na wapatia message ya kusema kama Afrika kesho itakuwa sawa na Umarekani. Hapana kutupa tamaa. I hope one day Africa, my motherland, it will be like Europa, Canada, America, Australia. Thank you so much. Thank you. Welcome again to my YouTube channel, Bwato TV. I am here Menge Idumba Michel. I give you news anytime do you want. I give to you news to my TV USA. Hapa sasa, wandugu wapenzi, nataka niwaoneshe, oh, nataka kufunga sasa hii image sasa, sababu nilikuja kutinga hiyo ndege ya kushuka kwenye maji na sikuipata. Ninge nazunguluka hivyo hivyo niangalie kama itashuka tena. Niliwaahidi ile wakati nitawaambia namna gani ya kupata visa ya kukia Umarekani. Niliwaambia niko na mtaalamu mwenyewe alikuja hapa, niko na warafiki walikuja refugee, wengine walikuja lottery. Sasa mimi nitafanya interview na warafiki zangu wenye alikuja, wawaambie namna gani unaweza kupata visa ya kukuya hapa Umarekani. Ndio vile usitupe matumaini usiseme, ah, Bwato TV, kwa nini Bwato TV iko Umarekani na sisi tutafika hiyo Umarekani? Lakini mimi najua na wewe utafika tu Marekani. Na wewe utafika tu Marekani, sababu hii Marekani ni nchi ya watu wote. Ni nchi ya watu wote, hawakataze mtu afike hapa. Ni nchi ya watu wote. Ni nchi ya watu wote. Umarekani ni nchi ya watu wote, hawakataze mtu akuje. Mtu wote anaweza kuja. Unaona? Hapa nakuja nakutana na jua kali sana. Inapiga kwenye kamera yangu, lakini hakuna shida. Hakuna shida, inapiga kwenye kamera yangu kabisa jua kali. Hakuna namna ya kuepuka sababu niko na tourner clip.
Stingrays too, because
Kama uko na tourner clip hauwezi kustop. Nawaza unaona wasichana huko wanatembea tembea huko. Wanatembea tembea huko, wanajifurahisha. Wana relax. Njoo maisha wenzetu huko wana relax, sababu sisi tunaendelea kufanya mambo ya ujinga ujinga huko ya kupigana pigana mavita. Lakini wenzetu wanaendelea kujenga nchi zao na kufurahi kila siku wanafurahi. Sasa wewe ukifika hapo Marekani sasa unasahau nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Hii bote iko hapo, ukitaka kuingia unaweza kuingia, unaenda, unatembea. Ni kulipa tu hela ndogo. Hii iko bar, wanaingia humo, wanakunya. Sasa yafungua hii inafungula usiku. Inafungula usiku wale tunaita wale wa tunawaita ndio wakatatako wale. Mtanisamee sana kwa kusema hiyo neno. Wale wanavalaka hiyo nani ya kufungua huku nyuma. Hello. You relaxing? Okay. This one is to pay money and you walk around, or if you want to give little, little money for money, you have a small boat, you pay money and to walk around.
What's that? Yeah.
Okay. How much?
I don't understand. Sorry, I don't understand.
Okay.
You want? What's the question?
Yeah, I looking a small boat.
You want to buy a small boat?
No, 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 no buy.
Oh,
Hey, that one they put like renting.
oh, rent.
Uh-huh.
Oh, I don't know.
Yeah. Okay. Thank you, bro.
Yeah, no problem. Have a good one. Sweet.
Okay, you too. Ndio hivyo hapo wandugu wapenzi, sasa tunazunguka. Hii ni kipindi sasa ya nilikuwa nauliza yule mzungu kidogo hapo, namuuliza kuhusu hiyo. Hapo tuko na Bwato TV. Bwato TV hapo inatanza, tunafika kipindi ya mwisho. Message nishawapatia. Kesho Marekani itakuwa sawa vile Afrika itakuwa sawa vile Marekani. Nishawaambia Afrika itakuwa sawa vile Marekani. Ndio vile. Sawa, Bwato TV live. Hapo sasa tunasimamisha image yetu. Fata kipindi ya kufata, utapata interview na Na wale wataalamu wenye wanahusika na immigration, nitawauliza kwenye Bwato TV, mtawasikia kuwapatia ujanja na nyinyi ya kufanya kwa kupata namna gani mupate namna ya kupata visa ya kuja hapa Umarekani. Mimi nawaza kila kitu kiko possible kwa kufikia lengo yako. Kama uko na nia ya kusema utakuwa Marekani ama uko na nia ya kusema nitaenda Europa, usikate tamaa. Muda wako sasa unafika. Fata Bwato TV atakupatia maelekezo yote, atakuambia namna gani ya kukuja Umarekani. Namba ya simu ya Bwato TV 206 422 5180, 206 422 5180. Hiyo ndio namba ya Bwato TV, atawapatia maelekezo yote. Bye bye. Bye bye. Next time.